Hola.
Dar es Salaam Young Africa au unaweza kaita timu ya wananchi tayari wako Morocco kule kuhakikisha kwamba wanakinoa kikosi chao sasa kuja kupambana vyema na ligi kuu ya Tanzania bara, pia kupambana katika kombe la klabu bingwa Afrika na kombe la Azam Sports Federation Cup pamoja na makombe mengine ambayo timu hizi za ligi kuu zimekuwa zikishiriki hapa, hasa tukizungumzia timu za ligi kuu Tanzania bara nchini Tanzania. Sasa tuna kwa video tumekuwekea hapo ikionyesha Yanga wakiendelea kufanya mazoezi, wakiendelea kujifua. Hakika ni mazoezi ya kitaalamu kabisa, mazoezi ya kiufundi kuhakikisha kwamba wanajitahidi kila kinachowezekana kuhakikisha kwamba kikosi chao kinakuwa bora. Ikumbukwe kwamba Yanga wako nchini Morocco katika jiji la Casablanca, jiji maarufu sana Afrika na duniani kwa ujumla. Wako pale na Simba amechukua kambi katika jiji la Rabat kule mji mkuu wa Morocco, lakini Yanga wako pale Casablanca. Kwa hivyo wanaendelea na mazoezi yao kama ulivyoweza kuona, wanajiandaa sasa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, na hii ni salamu tu kwa wapinzani wao Simba Sport Club ambao watakutana tarehe 25 mwezi ujao. Wao wanasema lazima apige mtu mkono, lazima mtu aokote mpira kunyavu dakika za mwanzoni tu. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo, kama ulivyoweza kuona pale Yanga akiendelea kufanya mazoezi yake tayari kujifua kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanachukua makombe yote, hawabakishi hata moja, makombe yote kwa usajili ambao wamefanya, wanataka kuchukua makombe yote, kombe la Azam Sports Federation Cup, kombe la Mapinduzi, kombe la ikiwezekana klabu bingwa na pia kombe la ligi kuu Tanzania bara, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, kwa sababu wao wana kikosi cha kimataifa na sasa wanajiita Yanga ya kimataifa na mdhamini wao mkubwa GSM. Kwa hivyo ndivyo wanavyoweza kusema. Kwa hivyo wao wanasema wanakuja kumpiga mtu nyingi, wanampiga mtu mkono wanavyosema wao. Kwa hivyo tusubiri kuona tarehe 25 nini kitatokea. Lakini pia mwezi huu kuna shughuli kubwa sana, ni shughuli yao, wanasema shughuli ya mwananchi. Hiyo itakuwa shughuli ya mwananchi na itakuwa ni siku ya Yanga Day ambayo itafanyika tarehe 25 mwezi huu, mwezi wa 8. Kwa hivyo katika uwanja ule wa Mkapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa kabisa, sawa sawia. Kwa hivyo tusubiri kuona nini kitatokea. Yanga Day ni siku ambayo huwa inaadhimishwa kabla ya msimu wa ligi kuu kuanza na kuhakikisha kwamba wanatambulisha wachezaji wao na kukutana mashabiki, kubadilishana mawazo, na pia huwa kunakuwa na mechi ya kirafiki ambapo huwa wanaialika timu mojawapo kuhakikisha kwamba wanakutana kuweza kujifua na kuweza kutambulisha mashabiki wao kwa wachezaji ambao wanao. Kwa hiyo tusubiri kuona nini kitatokea, lakini sasa Yanga wako nchini Morocco katika jiji la Casablanca kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa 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 swawia. Kwa habari kama hizo, tafadhali usisahau kusubscribe. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine. Asante sana.